Kweli umekubali kuolewa bila kulazimishwa na mtu?
Ndiyo. Tena ni chaguo la ujana wangu. Na moyo umeridhia kuwa naye duniani na akhera.
Zimebaki dakika 15 kabla ya kuingia ukumbini. Lakini nimegundua siri nzito sana. Kuna mtu umekula naye kiapo?
Hapana.
Nimesoma kila kitu kwenye kitabu hiki.
Hiyo hadithi aliandika rafiki yangu wakati upo chuo.
Kila kitu duniani huja mara moja. Tulizaliwa mara moja. Tumefundishwa kwenye misingi ya ndoa moja. Na hata kufa pia ni mara moja. Sura yako ni tafsiri kwa hadithi ya kweli. Mwanaume ananifanya tabasamu lisikauke usoni mwangu. Hakika nimemhifadhi moyoni mwangu. Hata niwe naye mbali, moyo wangu upo chini ya kivuli cha upendo wake. Sasa niko mpweke. Hakuna leso kufuta machozi yangu. Niendako sina furaha, ila nafsi imebaki tulipokula kiapo. Usije ukatoa machozi utakapoona ujumbe huu, maana machozi ni ishara kukubali kushindwa. Kuna mtu unampenda? Kwa nini umekubali kuolewa na mimi?
Ni kwa ajili ya upendo wa baba kwa mama. Hali yake ni mbaya sana, na baba ni mstaafu. Baba anaamini nikiolewa na mtoto wa waziri pata pesa za kumtibia mama Hindi.
Wewe uko tayari kuishi na mimi? Mimi niko tayari kuishi na wewe kwenye shida na raha. Najua hakuna duka lenye kuuza dawa ya moyo unapopata maumivu ya mapenzi. Wala haikuwa vita, japo shida ilikufanya ufunge mdomo wako. Lakini leo mapenzi ya dhati yanajionyesha kwenye sura yako.